SGR ukiwa na furaha. Hiyo furaha ile tafsiri nini?
Wazungu wanasema dance according to the tune. Unacheza kulingana na ngoma inapopiga. Mimi ni mshabiki, ndio maana yani ni kama ni mlevi wa mpira. Timu yangu inapokuwa popote hapa Tanzania na kama nina uwezo napo, hii ndiyo stare yangu. Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sili mirungi, sichezi kamari. Yani stare yangu kubwa baada ya mambo ya mke wangu ni mpira. Kwa hiyo timu yangu napocheza sehemu ambayo naweza nikafika, nafika. Kwa hiyo ndo nimekuja kama hivi. Swaiba wangu, kiongozi wangu Anthony Mavunde leo atatusamehe kwa kweli. Yes. Swaiba wangu.
Leo waache mna jambo lenu.
Of course Mavunde ni kwanza ni mtu wa mpira, lakini pia ni kiongozi wa wote. Yani ijapokuwa yeye ni mtu wa Yanga nini, lakini ni mtu wa mpira. Yes, kuna project yake moja hii ya academy nini, huwaga nafuatilia sana hizi project zake. Kwa hiyo na ni moja kati ya kiongozi wa timu ambayo tunaenda kukutana nayo Dodoma Jiji. Kwa hiyo leo atatusamehe kwa sababu kwanza nimependa bodi ya ligi au TFF walivyopanga dabi, alafu hapa timu zinacheza. Zamani ilikuwa mnakaa muda mrefu takriban wiki nzima nini, lakini sasa hivi kila timu icheze ili kugain momentum kwa ajili ya mechi ambayo inayo zinazokuja. Kwa hiyo nadhani Simba Sports Club tunazidi kuimarika, bado hatujajipata. Kwa mfano kuna weakness moja ya Simba katika game 5, kipindi cha pili inakata moto. We chunguza sana mechi nyingi sana.
Sahihi sahihi. Na yenyewe wanasema umeliona.
Yes, kipindi cha pili of course. Mwangalia hata Libasse Gueye, kipindi cha kwanza anakuwa wa moto sana, kipindi cha pili moto unakata. Yani nachunguza sana mechi zote ambazo amezocheza, kipindi cha pili amefanya nini? Ametoka. Unaona, kwa hiyo kuelekea dabi hapa taratibu taratibu timu inakuwa tunasema rehabilitation, inaimarika kuelekea dabi taratibu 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 taratibu. Ni kwamba bado hatujajipata, lakini tunajiunga ili tukutane na timu ya ushindani zaidi. Kwa hiyo mimi na imani na naamini tutapata ushindi inshallah biidhnillah. Lakini mpira pia tuuheshimu, maana yake kuna mtu anakuja tu huku lazima tushinde, lazima tuheshimu na mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Ukiwa unatazama hili, ukiwa unaangalia hili, haiwezi likakupa tabu. Yes.
Sio kwamba wanasimba mnakuwa na maneno ya akiba kwamba ikitokea vinginevyo dhidi ya Dodoma Jiji
Na of course, yani ni kwamba sifa ya mshabiki asilimia kubwa ni kuprovoke. Yeye anataka ushindi tu, lakini sifa ya mtu anayejua mpira anaweka akiba ya maneno. Mfano mzee wa saluti ni mtu anayejua mpira, anajua amekuja huku asilimia kubwa Simba atashinda, ila ameweka akiba ya maneno. Kuna matokeo mengine, kuna sare, kuna kufungwa, hiyo ukubaliane nayo. Angalia tunacheza Simba na Dodoma Jiji, hakuna ambaye anapinga kwamba Simba ndo favorite wa mechi hii na Dodoma Jiji ni underdog, lakini haina maana kwamba underdog hawezi akashinda mchezo, haina maana underdog hawezi akadraw mchezo, unaona. Kwa hiyo ni hivyo, nitakupa tu mifano midogo. Kuna mechi moja 2012 cheza Barcelona na AS Roma. Yes. Barcelona ameshashinda UEFA hiyo, Barcelona ameshashinda away, yupo nyumbani, inatakiwa AS Roma ashinde bao 3 ndio afuzu. Na mnakumbuka Xavi, Iniesta, Messi moto, lakini ile game AS Roma ali la kwanza la pili, dakika 87 kuna mchezaji anaitwa Manolas akapiga ndosi ikaingia kichwa.
yupo moto.
Mtangazaji anaitwa Peter Drury anakuambia Roma have risen from their ruins. Manolas the Greek god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Afu akamalizia maneno, this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Di Francisco does not know where to go. Kipindi hicho kocha
Sasa kuna mwana MSN ambaye hajakuelewa. Hebu mwenye
Aha, sasa Peter Drury anakuambia kocha alikuwa ni Di Francisco, anakuambia Di Francisco does not know where to go. Di Francisco haelewi aende wapi. Kamera ikamwonyesha Iniesta anahangaika, anasema Iniesta does not know where to look.
Iniesta haelewi aangalie vipi. Yani ni kwamba alipata shock. Ndio maana Peter Drury alisema Roma have risen from their ruins. Yani kwamba Roma kama unavyojua ule upinde yani imekuja tu. Kwa hiyo ni matokeo ambayo duniani yalionekana kama kwa kushangaza. Ndio maana asilimia kubwa kwenye huu mfano huwa naupa heshima sana mpira. Lakini huo ni mchezo, lakini na imani msimu huu, na imani kabisa Simba Sports Club tunafanya vema sana, kwa sababu asilimia kubwa hata hizi mechi kadri game zinavyoenda tunaona kabisa kuna performance ya wachezaji wanaoongezeka. Angalia dirisha dogo, asilimia kubwa wachezaji wote
Walikuwa wakali.
kama wameingia kwenye yes.
Timu moja kwa moja kwenye system moja kwa moja.
Na of course. Kwa hiyo inakuta ni kitu ambacho kwenye dabi ukuta tunaona kabisa tunafanya vizuri kabisa, wala watu wasitie shaka. Na hiyo historia tunarudi kwenye kule kule, Yanga akichukua mara 4, Simba mara 4, akichukua mara 4.
Simba nao kwa msimu huu ni wa Simba.
Kwa hiyo sasa hilo kweli Waarabu wanasema afala taqilun, hivi nyie mna akili kweli? Hivi hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Mashabiki wa mpira
Kwa hiyo tunaona kabisa kuna dalili za kila kitu Simba kuwa bingwa msimu huu, japo ndio mwanzoni. Kuna dalili kwa sababu angalia,
mko nyuma, lakini alama 3 kwenye mkitai mechi zenu.
yes, wazungu wanasema he who laugh last laugh longer, yule anayecheka mwishoni ndio anacheka zaidi. Kwa hiyo tunasubiri hapa, tunaokota tu point nini mwishoni. Tulikuwa kwenye kusali tunaomba dua fulani, nasema Allahumma bihusnil hatima, Mwenyezi Mungu tunaomba mwisho mwema. Kwa hiyo mwisho mwema ndio ambao tunaohitaji zaidi. Kwa hiyo kikubwa tukitoka hapa kesho asubuhi wengine tutarejea, kwa sababu ni games zimekuwa mfululizo Dodoma, nimekuja na kurudi, kuja kurudi, twende tukafanye maandalizi ya dabi baada ya mashindano ya Korani Benjamin Mkapa Nduki kwenda kuangalia dabi.
Mtakie kila la heri Young Africa ili mkutane wote mkiwa mko salama sana.
Hapana, kwa kweli mimi na saumu yangu hii.
Yuko na JKT
Of course kwa saumu yangu mimi nitakuwa ninadanganya kwa kweli. Yaani nitakuwa nadanganya. Mimi nina timu tatu.
ndio
Na timu ya taifa, timu ya taifa ya Tanzania.
Taifa Stars,
Nina timu ya maisha Simba Sports Club. Alafu nina timu ya nyumbani. Timu yoyote inayotoka Kigoma nyumbani, basi mimi hiyo ni timu. Kwa hiyo timu yoyote, lakini kumtakia kila laheri huyu kwa kweli nitakuwa na kosea sana heshima.
kwa maana Mashujaa
Kwanza angalia leo inacheza mtani wetu anacheza na nani?
na JKT
JKT Tanzania. JKT Tanzania wachezaji wote ni wazawa. Alafu JKT ni jeshi la kujenga taifa. Alafu mimi mwenyewe soja ndugu yangu 838 KJ.
kikosi.
Sina imani amba twafanana amba na jeshi letu amba la maramba ama sina mwingine mwingine. Kwa hiyo timu za jeshi zozote pia ni zangu.
Wewe ni shabiki, wewe ni shabiki wa timu zozote za jeshi.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tunakuja kuona inacheza timu yenye wachezaji wa Tanzania, alafu tunakuja kuona timu ambayo iliyokusanya wachezaji wa nchi tofauti tofauti, alafu inacheza na wachezaji ambao wanaotoka Tanzania. Kwa hiyo mimi Mtanzania kwanza.
Kwa lolote limkute.
Baya limkute sio lolote, lakini sio kukufa, apoteze, a draw kwangu. Yani ndugu yangu anapofanya ovyo, yani watani wangu wa matukunyungu wanapofanya ovyo, mimi ndio nafurahi. Kwa hiyo kusema eti kila laheri, sijui eti zile mechi za kimataifa sijui, hiyo uongo kabisa. Mfano kilichonikuta mwaka juzi, mwaka jana sijui mwaka juzi tulicheza robo finali wote pamoja. Baraza la nadhani wakasema tufanye jingo ya pamoja ya kutengeneza umoja. Yes, kwamba timu zote zimefuzu. Mimi nikawaambia baraza, nikawaambia hivi, natengeneza hii jingo kwa kujipatia pesa kipato, hii ni lishe familia yangu. Ila kimoyoni mimi siwezi nikawatakia kabisa kila laheri. Hapa niwaambia kabisa, kama mnaweza kuniingiza kwenye payroll hiyo ya kutengeneza hiyo jingo kwa ajili ya kuhamasisha umoja, sawa. Ila kama mna eti twende kindaki ndaki, hapana, hiyo nitawadanganya na naomba mnitoe. Akasema wewe ndugu yangu bwana una roho ngumu sana. Nikamwambia yeye nitakuwa naikosea nafsi yangu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.